Tunashukuru kwa kuendelea kuwa uti wa mgongo wa shirika hili la Air Tanzania. Ndugu wajumbe, Baraza la Wafanyakazi ni chombo muhimu katika ujenzi wa mahusiano mazuri kazini, uwajibikaji, uwazi na utatuzi wa changamoto kwa pamoja. Hapa mnapata fursa ya kutoa pendekezo yenu, kusikiliza hoja na kupanga maboresho ambayo yanakisi matakwa ya wafanyakazi wote na malengo ya shirika letu. Serikali pia itanunua ndege mpya 8 katika kipindi cha pili cha uongozi wa serikali ya awamu ya sita. Tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo sasa tunazo ndege hizo, afu tunaenda kununua nyingine 6. Ni imani ya serikali kuwa uwekezaji huu utaongeza uwezo wa nchi kupokea wageni wengi zaidi nchini, kufungua fursa zaidi kwa Watanzania kwenye mataifa mbalimbali, kuvutia wawekezaji na kuongeza fursa za kiuchumi na ajira kwa ujumla. Kwa upande wa shirika letu la ndege pekee, serikali mpaka kufikia mwezi tarehe 5 Disemba, yani leo hii, imeshawakabidhi ndege 16. Ndege 3 za Boeing 787-8 Dreamliner, ndege 2 za Boeing 737-9 Max, ndege moja ya mizigo ya Boeing 767-300F, ndege 4 za Airbus A220-300 na ndege 5 za Q400 na ndege moja ya Q300. Ndege 16. Tukija tukinunua ndege nyingine 8, hizo zitakuwa ndege 24. Hii shirika la ndege letu litakuwa na ndege kubwa, ndege nyingi. Kwa vile sisi tuliopata fursa ya kuhudumia sekta hii tujipange vizuri sana. Kama nilivyosema, ni wajibu wetu kuhakikisha ndege hizi zinatumika kikamilifu, zinafanya safari kwa kuzingatia ratiba, yani on time, hakuna delay, na zinawanufaisha Watanzania na wasafiri wote wa anga, sio tu kwa kiwango shindani vya nauli, bali uhakika wa safari zao na ubora wa huduma. Bei nzuri, ndege kutokuwa na delay na kupata viwango bora ndani ya uwanja wa ndege na pia ndani ya ndege yenyewe.